Kuongezeka kwa deni la taifa la Marekani inadaiwa kwamba kutaipelekea nchi hiyo kupoteza hadhi yake ya kuwa nchi nambari moja kwa uchumi mkubwa duniani. Hata hivyo, kutokana na kuzorota kwa hali yake ya maisha, huku baadhi ya nchi nyingine zikiipa nafasi Uchina inayozidi kupata wawekezaji na inavyozidi kupata uungaji mkono nchi kutoka nchi za magharibi, ni wazi wataalamu wa uchumi wanasema itafanya nchi hiyo ya Marekani kushushwa na kwamba Uchina ikashika nambari moja katika siku za usoni. Katika miaka 100 itakuwa mbaya zaidi. Vijana nchini Marekani hawatakuwa na karibu maisha mazuri kama walivyokuwa nayo hapo awali, na baadhi ya nchi zitapanda kuchukua nafasi ya Marekani kama nambari moja, anasema Bwana Rogers ambaye ni moja kati ya wachambuzi wa masuala ya uchumi, akielezea hali ya sasa huko nchini Marekani. Anasema matokeo yake ni nini? Kuendelea kuporomoka kwa kiwango cha maisha nchini Marekani na nafasi ya Marekani duniani imetokea kwa kila mtu. Kila nchi ambayo imekuwa nambari moja imefanya makosa na kutumia pesa nyingi na kuingia kwenye madeni na mwisho wa siku ikashuka. Rogers alikumbuka kwamba miaka 100 iliyopita Uingereza ambayo ilikuwa nchi nambari moja duniani lakini ilitumia pesa nyingi na kuingia kwenye madeni makubwa, mnamo mwaka 1976 walifilisika. Kiuhalisia, IMF ililazimika kuruka hadi London na kuwatoa dhamana kuwapa mikopo ya dharura kwa sababu walikuwa wamefilisika na walifilisika sana, alikumbuka. Na kitu pekee kilichowaokoa ni mafuta ya baharini, hasa upande wa kaskazini. Kisha wakagundua mafuta na bahari ya kaskazini na hiyo iliwaokoa. Ina maana gani? Ina maana kwamba nchi nyingine zilipanda. Marekani na kwenda hivyo, lakini sisi hatuna mafuta ya bahari ya kaskazini ya kutuokoa. Alipoulizwa kuhusu nchi gani ingeweza kuchukua nafasi ya Marekani, mwekezaji huyu amesema kwamba inapaswa kuwa China, lakini alionyesha imani kwamba vikwazo fulani vya sarafu vinaweza kuzuia nchi hiyo kutoka kwenye orodha ya uchumi wa dunia. Fedha ya Kichina hazibadiliki, sio imezuiwa. Neno la kiufundi limezuiwa. Naam, huwezi kuwa nambari moja kwa sarafu iliyozuiwa. Hauwezi kufanya hivyo, aliongeza Bwana Rogers, akibainisha kwamba Wachina wanafungua sarafu yao na wanaifanya iweze kuuzwa zaidi. Aidha, Marekani inaelekea ukingoni mwa kutotimiza wajibu wake iwapo utawala wa Biden utashindwa kuwafanya wapinzani wake wa chama cha Republican katika Congress kukubali kuongeza kiwango cha deni la taifa hilo. Hata hivyo, China ambayo inatajwa kwamba huenda ikakua zaidi kiuchumi na kushika nambari moja kiuchumi duniani, ni wakati huu inatafakari kuunda sarafu moja hasa ya upande wa BRICS. China inaamini kwamba sarafu hiyo ya BRICS itaweza kunyanyua fedha yake na kwamba itakuwa ikitumiwa na karibia robo moja ya watu wote duniani, hasa hizi nchi tano kwa maana ya Warusi, wa Brazil, Afrika Kusini, India pamoja na China yenyewe. Kadhalika, wakati huu ambapo kuna nchi kubwa na zenye uchumi mkubwa duniani ambazo zinataka kujiunga zikiwemo Uturuki, Iran pamoja na Saudi Arabia, ni wakati ambapo wachambuzi wa mambo hasa wa uchumi wanasema kwamba hii itaweza kuikuza zaidi nchi ya Uchina kama ilivyotokea kwa Marekani. Hata hivyo, tukirudi upande wa Marekani, ofisi ya bajeti ya bunge la Congress ilionya siku ya Ijumaa kwamba Marekani inakabiliwa na hatari kubwa ya kukiuka sheria ndani ya wiki mbili za kwanza za mwezi wa Juni ikiwa wabunge watashindwa kuongeza kiwango cha deni ambalo nchi hiyo inaruhusiwa kisheria kulichukua. Mazungumzo kati ya Rais Joe Biden na wabunge wakuu juu ya kuongeza kikomo cha deni la dola 31.4 trilioni yanatarajiwa kuanza mapema wiki hii baada ya mkutano uliopangwa siku ya Ijumaa kuahirishwa ili kuruhusu wafanyakazi kuendelea na mazungumzo. Uchaguzi hautakuwa na athari kwa uchumi wa nchi hiyo ya Marekani ambao utakabiliwa na masuala ya uchumi ifikapo 2025 bila kujali ni nani atachaguliwa kuwa rais ajaye. Uchumi wa Marekani utakuwa na matatizo ifikapo mwaka huo wa 2025 ikiwa yeyote atakuwa rais, akiwa Joe Biden ama akiwa Donald Trump, lakini ni kutokana na athari ambazo zipo kwa wakati huo. Hata hivyo, anasema kwamba inamaanisha kuwa rais atatumia pesa nyingi kwenye maeneo ambayo anadhani anaweza kupata kura. Anasema hivyo hivyo wanavyofanya siku zote, tena hii imekuwa ikiendelea tangu Marekani ilipoanzishwa, na rais atafanya hivyo. Sijui kama itafanya kazi au la. Lakini alipoulizwa zaidi ikiwa Tena kwa Biden kutaathiri uchumi wa Marekani, Bwana Rogers anasema anashuku kuwa uchumi utakuwa mbaya ifikapo Novemba 2024 na hapo labda hatachaguliwa tena kwa sababu uchumi utakuwa mbaya, lakini anasema sijui, alisema mwekezaji huyo. Hata hivyo, nchi za G7 wakati huu zinaendelea na tafakuri juu ya kumaliza deni hilo la Marekani, wakiamini kwamba nchi ya Marekani ndiyo nchi yenye uchumi mkubwa katika nchi saba zenye uchumi mkubwa duniani. Jumuiya ya nchi za Magharibi inayoongozwa na Marekani imegeuka kuwa tatizo kubwa kutokana na kwamba si mataifa mengi yanayounga mkono msimamo wa Washington. Hata hivyo, baadhi ya taarifa ni kwamba zinasema ni kutokana na nchi hiyo ya Marekani ndani ya miaka 20 kutumia fedha nyingi kufadhili vita mbalimbali ulimwenguni pamoja na mizozo, lakini pia kutumia fedha nyingi hasa kipindi hiki cha vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini inatajwa janga la Uviko 19 limeleta athari kubwa katika uchumi huo wa Marekani, ambapo pia marais waliopita ndani ya hii miaka 20 walisababisha ama hawakuwa na mipango madhubuti ya kuhakikisha uchumi wa nchi hiyo unakuwa na unaimarika zaidi. Tangu mwaka 2013 wakati wa George W. Bush ambaye alikuwa rais wa nchi hiyo alipoivamia nchi ya Iraq na kutumia fedha nyingi na kutumia makombora mengi kuishambulia nchi hiyo, na mpaka wakati huu ambapo nchi hiyo inatajwa imefanya mashambulizi mengi katika nchi mbalimbali ikiwemo Afghanistan pamoja na Libya na maeneo mengi ya ulimwengu, ni moja kati ya sababu zinazotajwa kwamba nchi hiyo imejitengenezea deni yenyewe. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza yanayojiri ulimwenguni.